Yesu asifiwe sana. Ninafurahi sana jioni ya leo kuzungumza nawe, e mwanamke, ewe binti, and I am so so excited kwa sababu ninajua kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anaenda kutufundisha na kutukumbusha jioni ya leo, na tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema "Ijue na kuitunza thamani yako." Lakini kabla hatujaingia kwenye somo, let's take a minute and pray. Mungu wangu na Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya ile nafasi uliotupa ya kuja mbele zako na kujifunza. Nasi Bwana, tunapoenda kujifunza, Roho Mtakatifu tunakukaribisha kama mwalimu, ukatufundishe na kutuelekeza kile ambacho Bwana umetukusudia tujifunze jioni ya leo. Masikio yetu yakawe wazi ili tukapate kukusikia sawa sawa, mioyo yetu ikawe wazi ili tukapate kupokea na kulitunza neno lako, maana maandiko yanasema ulifungua akili za wanafunzi wako ili wapate kuelewa maandiko. E Bwana, ukafungue akili zetu ili tukapate kuelewa kile ambacho unazungumza nasi jioni ya leo. Mungu, ninakushukuru, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm so so excited kuzungumza nawe e binti, e mwanamke, na kama ambavyo nimesema mwanzoni, kichwa chetu kinasema "Ijue na kuitunza thamani yako." Kama ambavyo tunajua ya kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini pia kama ambavyo tunajua kwamba hakuna ambaye amekuja kwenye haya maisha kwa bahati mbaya. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia. Kila mtu kuna sababu ambayo ilimfanya Mungu akaruhusu huyo mtu akawepo duniani. Yalifanya ukawepo duniani. Inawezekana ulizaliwa kwenye mazingira ambayo labda haukuwa mtoto ambaye ulitarajiwa, labda mama alipata mimba kwa bahati mbaya, labda baba alikataa mimba, labda wazazi walifariki ukiwa mdogo, mama alifariki wakati anajifungua, regardless mazingira ambayo yalifanya ukawepo hapa duniani, lakini for the fact kwamba Mungu alikutunza tumboni miezi 9, for the fact, kwanza kabisa, for the fact Mungu aliruhusu mimba yako ikatungwa, Mungu akakutunza tumboni mwa mama yako miezi 9, Mungu akakutunza mpaka leo hii, uwe na uhakika ya kwamba una thamani sana mbele za uso wa Mungu, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia cha wewe kuwepo hapa duniani. Na kama ambavyo tunajua kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, Mungu anazungumza na Yeremia na anamwambia ya kwamba hata kabla hajatungwa Mungu alimjua na Mungu aliweka purpose kwake kabla hata Yeremia hajazaliwa. Kwa hiyo for the time unazaliwa, for the moment unazaliwa, tayari kulikuwa kuna makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, na hiyo ikupe kujiona ya kwamba wewe ni wa thamani sana regardless mazingira ambayo umetokea. Sasa pamoja na kwamba Mungu ameruhusu tuwepo hapa duniani kwa makusudi, pamoja na kwamba sisi ni wa thamani sana mbele za uso wa Mungu, lakini wakati mwingine kwa sababu ya changamoto ambazo mtu anazipitia, wakati mwingine mtu ana sahau au anajiona kama sina thamani tena, au inawezekana kwa sababu ya mazingira ambayo mtu alizaliwa, kama ambavyo nimesema mwanzo, labda alizaliwa kwenye mazingira ambayo mama hakutaka kubeba mimba, ilikuwa ni mimba ya bahati mbaya. Mtu anajiona kama sina thamani mbele ya uso wa Mungu. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, maandiko yanasema baada ya Mungu kumaliza kuumba vitu vyote, alivitazama na akasema kwamba kila kitu kilikuwa chema sana. Kila kitu at that time, hata binadamu alikuwa ameshaumbwa, kila kitu including mwanadamu. Mungu alipomtazama akasema huyu ni kitu chema sana. Kwa hiyo wewe ni kitu chema sana mbele za Mungu regardless mazingira ambayo yalifanya wewe ukawepo duniani. Lakini pia wakati mwingine kwa sababu mtu anakuwa anapita kwenye changamoto, zile changamoto zinamfanya mtu akaisahau thamani yake mbele za Mungu. Siku moja nilikuwa naongea na binti mmoja kati ya mabinti ambao niko nao karibu, na alikuwa anapita kwenye changamoto ya ndoa, na akawa ameniambia, "Dada, sasa hivi imefika wakati nimepoteza kabisa ujasiri hata wa kutoka nje nyumbani kwangu. Nimepoteza huo ujasiri na natoka pale ambapo inalazimu sana kutoka, na hata ikilazimu kutoka basi inanilazimu nivae baibui, lakini nivae pia na nikabu, yaani kwamba asionekane, abaki tu anaonekana macho." Lakini swali la kujiuliza ni kitu gani kilimfanya huyu binti akapoteza ujasiri? Lakini utagundua kilichomfanya apoteze ujasiri ni changamoto alizokuwa anazipitia na ile namna mume wake alikuwa anamtreat. Mume wake alikuwa anamtreat in a way, yule mwanamke alijiona kwamba hana thamani, alijiona kama yeye si kitu kinachofaa, alijiona kama hawezi kuleta maana kwenye maisha ya mtu, na ndio maana ikampotezea kabisa Ujasiri. Kwa hiyo mtu mwingine anapita kwenye changamoto za labda za mahusiano, za ndoa, zinamfanya hajione kama hana thamani tena kwenye haya maisha, kwa sababu mume wake amemwona yeye hafai, kwa sababu mume wake amemwona yeye si kitu, kwa sababu mume wake labda amemwongelea maneno ambayo yakamwona kwamba yeye si kitu tena. Kwa hiyo mwingine inampunguzia, inamuondolea ujasiri hata kwa watu wengine, lakini pia inamuondolea ujasiri hata wa ndoto zake. Kwa mfano kama huyu binti ninayemuongelea, at that time aliacha hata kufanya zile shughuli ambazo alikuwa anazifanya, kwa sababu zamani alikuwa anatoka anaenda anapapana and all that, lakini baada ya kupita kwenye hizo changamoto, hata huo ujasiri ukawa umeondoka ndani yake. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye inawezekana na wewe unapita kwenye changamoto yamkini kama ambazo huyu binti alipitia, au yamkini unapita kwenye changamoto nyingine tu za maisha au za mahusiano, au labda ulipita kwenye mahusiano ambayo wa mwanaume labda alikukataa, alikuchiti na mwanamke mwingine, na uko kwenye point ambayo unajiona kwamba haufai tena, unajiona kwamba hauna thamani tena. Jioni ya leo naomba nikukumbushe ya kwamba wewe ni wa thamani sana, na thamani yako haifungamanishwi au haibebwi au haileti maana kwa namna ambavyo mtu mwingine amechagua kukuona, kwamba labda kama mwingine amechagua kukuona kwamba wewe hauna thamani au wewe haufai, haina maana ile namna ambavyo yeye anakuona itaondoa thamani kwenye maisha yako. Hata kama labda umepita kwenye changamoto sana za mahusiano, labda uliingia kwenye mahusiano ya kwanza hayakuweka out, uliingia kwenye mahusiano mengine hayakuweka out, hiyo haiondoi thamani ambayo Mungu aliiweka initial kwenye maisha yako. Na ndio maana unaona kuna mtu mwingine mtu ambaye alikuja kumwoa hakuwa mwanaume wake wa kwanza, hakuwa mwanaume wake wa pili, mwingine hata hakuwa mwanaume wake wa tatu. And yet ilifika point kwenye maisha Mungu akamkutanisha na yule ambaye aliweza kuiona thamani kwake na akamwoa. Kwa hiyo hata kama umepita kwenye changamoto za mahusiano, hata kama umepita kwenye rejection, haina maana ya kwamba wewe hauna thamani au haina maana kwamba hautakutana na mtu ambaye ataiona thamani kwenye maisha yako. Na siku moja nilikutana na mama moja, ni moja ya mama ambao wako kwenye nafasi, Mungu amewapa neema, wako wanafanya kazi nzuri tu, lakini nilipokutana naye ile muonekano wake tu ulikuwa tosha kuniambia kwamba anapita kwenye changamoto, kwa sababu kuna namna alikuwa amevaa in a way ambayo kwa nafasi yake unaona kabisa kuna kitu hakikuwa sawa, ile namna nywele zilivyokuwa, muonekano wake, something could tell me kwamba kuna kitu ambacho anakipitia. Na kweli baada ya kuongea naye nikagundua kuna changamoto alikuwa anapita kwenye ndoa, na kwa sababu ya hizo changamoto ni kama akawa amejikataa. Kwa hiyo akawa akaacha kujipenda and all that, so we had a talk and all that, na namshukuru Mungu alimsaidia akaweza kuanza kujikubali and all that. Kwa hiyo hata pale unapopita kwenye changamoto, regardless changamoto unazozipitia, lakini changamoto zisikufanye ukaondoa au ukajisahau ile thamani ambayo Mungu aliiweka kwenye maisha yako. Mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano, mume ambaye uko kwenye ndoa, hata kama hatakuona wewe ni kitu ambacho hakina thamani, kwa sababu aliyoiweka thamani ndani yako ni Mungu, si binadamu. Kwa hiyo kama aliiweka Mungu na si mwanadamu, uwe na uhakika hakuna mwanadamu anaweza kuondoa thamani ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Na ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 139 utaona Daudi anasema, Daudi anamshukuru Mungu, anasema anamshukuru Mungu because he is fearful and wonderful made. Ukisoma utagundua kwamba Daudi ana appreciate ile thamani au ule uzuri ambao Mungu aliweka ndani yake. Na one of the verse ambayo watu wengi tunapenda kuhikili, tunapenda kuisema, lakini ukiangalia maisha ya Daudi unaona Daudi hakuishia tu kuikili, hakuishia tu kuisema, lakini pamoja na maisha aliyoyapitia, pamoja na changamoto alizozipitia kwenye maisha, hazikumfanya aondoe thamani ambayo Mungu aliweka ndani yake, au haikumfanya ifute zile picha ambazo Mungu alikuwa ameziweka ndani yake, kwa sababu by the time Daudi anaongea ya alikuwa ameshapita kwenye changamoto nyingi huko nyuma. Daudi alipita kwenye rejection, Daudi alipita kwenye battles, Daudi alipita kwenye maisha ya kusemwa, Daudi alipita kwenye maisha ya kuwindwa vita na Sauli. Lakini despite of everything, tunamwona bado Daudi ana ujasiri wa kumshukuru Mungu kwa ile thamani au kwa ule uzuri ambao Mungu alikuwa ameuweka Ndani yake, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Samuel sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 16, utaona wakati Samueli anaenda kuanoint watoto kwenye nyumba ya Jese, utaona Daudi hakuwa mmoja kati ya watoto ambao walikuwa considered, watoto ambao waliitwa mwanzoni, lakini mpaka baadaye, baada ya Mungu kuwakataa wale wote, ndio unamwona Samuel anamuuliza Jese kwamba hawa ndio watoto wako wote, na Jese anasema ya kwamba amesalia mmoja ambaye alikuwa machungoni. Kwa hiyo unaona despite ya kwamba Jese alijua kabisa mtoto wake yuko wapi, despite ya kwamba kaka zake hawakumwona David katika lile kusanyiko, lakini sio kwamba hawakujua mahali alipo. Ndio maana baadaye wanapoulizwa babake anasema alipo, na anapoitwa anaonekana kwamba ndiye ambaye alichaguliwa na Mungu. Kwa hiyo unaona pamoja na kwamba David hakukubalika na familia yake, kwa sababu kwa kitendo cha Jese kuto kumuita, yamkini Jese alimwona kwamba David hastahili kwa hiyo nafasi, lakini regardless ya kwamba familia haikumuona kama anafaa, haikumuona kama anastahili, lakini tunamwona David akiendelea kuthamini, akiendelea kuwa na ujasiri wa kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yake. Na hata ukiendelea kusoma unakuta hata alipoenda kupigana na Goliath, unamwona Sauli namna ambavyo alimwambia wewe huwezi kupigana na huyo mtu, lakini tunaona pamoja na kwamba alikatishwa tamaa na mfalme, lakini tunamwona bado David was bold enough, bado David alikuwa na ujasiri wa ile nguvu ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake, na anamwambia Goliath, wewe unanijia na mapanga and all that, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wangu, kwamba okay, pamoja na kwamba kwa namna ya nje naweza nikaonekana sifai, naweza nikaonekana sistahili, lakini kuna kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yangu, kuna nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Hakuna changamoto itakayo ni discourage kwa habari ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Hakuna mtu regardless ya nafasi ambayo mtu yuko nayo, hakuna mtu ambaye anaweza akanifanya nikajishusha thamani au nikashusha thamani ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Kwa hiyo today I wanna remind you, regardless mazingira unayopita, regardless umepita kwenye rejection, whether rejection za kwenye familia, whether rejection za kwenye mahusiano, lakini wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu, na hakuna aliyekuja kwenye haya maisha kwa bahati mbaya. Inawezekana kweli uko kwenye familia ambayo si familia nzuri, umezaliwa kwenye familia ambayo si familia nzuri kama wenzako, yamkini uko surrounded na watu ambao wametoka kwenye familia za kitajiri, wazazi wao wana uwezo, wazazi wao wana uwezo wa kuwapa mitaji, regardless the family that you came from, lakini as long as Mungu alikuruhusu ukaja kwenye haya maisha, kitu kimoja ambacho una uhakika nacho ya kwamba una thamani mbele za uso wa Mungu. Ndio maana ukimwangalia hata Jabez, Biblia inasema mama yake alimzaa katika huzuni, na ukilisoma hata jina la maana ya jina lake Jabez ni huzuni, lakini regardless ya kwamba alitoka kwenye familia iliyobeba yenye huzuni, alitoka kwenye mazingira ya huzuni, alipewa jina ambalo lina maana ya huzuni, lakini tunamwona Jabez anaenda mbele za Mungu na anamwomba Mungu ambariki, anamwomba Mungu atanue hema yake, na tunaona Mungu akimbariki. Kwa hiyo pamoja na kwamba alitoka kwenye familia duni, lakini kwake yeye alijua destiny yangu, alijua maisha yangu, alijua hatua zangu, hazifungamanishwi na familia niliyotoka, hazifungamanishwi na mazingira niliyonayo, but as long as there is God, as long as Mungu amenipa kinywa, I will go before God, I will go before God and pray, na nina uhakika Mungu anaweza akabadilisha historia ya maisha yangu. And this is to tell you, hata kama umetoka kwenye familia duni, lakini as long as there is God, kama utakubali ya kwamba Mungu ameweka thamani ndani yangu, Mungu ameweka hatma ndani yangu, kwamba sitakubali kukaa na kutazama maisha nilionayo, sitakaa kutazama asili ya familia yangu, but I will be courageous enough kukimbiza ndoto zangu, I will be courageous enough kufika kule ambako natamani kufika. Uwe na uhakika Mungu atakufikisha. Usiangalie mazingira ulionayo, lakini mtazame Mungu ambaye ameweka hayo makusudi ndani yako. Mtazame Mungu ambaye ameweka hatma kwenye maisha yako, kwa sababu As long as Mungu aliruhusu ukaja kwenye haya maisha, there is a purpose for you to fulfill in the world. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba kabla hujazaliwa nalikufanya kuwa nabii. Kwa hiyo hata kabla haujazaliwa kuna kitu ambacho Mungu alikiweka kwenye maisha yako na Mungu anataka wewe ukifulfill. Kwa hiyo regardless the environment that you are, inawezekana unapita kwenye mazingira ambayo watu wanakusema sana, watu wanakusema. David alisemwa na ndugu zake, tena sio watu baki, alisemwa na kaka zake, lakini maneno ya kaka zake hayakumwondolea ujasiri. Maneno ya kaka zake hayakumfanya kuchukua hatua ambayo alikuwa anataka kuichukua. Maneno ya kaka zake hayakumfanya ya kwamba ajione duni, hayakumfanya ajione hana thamani. Kwa hiyo regardless nani anakuongelea mabaya, iwe ni boyfriend, iwe ni mtu ulionaye kwenye mahusiano, iwe ni jirani, iwe ni nani, maneno yao haya determined thamani ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Namna ambavyo wewe unajiona sivyo namna ambavyo mtu mwingine atachagua kukuona. Kwa hiyo mwingine anaweza akakuona wewe haufai, mwingine akakuona wewe sio mzuri, mwingine anaweza akakuona wewe ni mbaya, lakini hiyo haita determine future yako, haita determine wewe ni nani, ila ni ile namna ambayo wewe mwenyewe utachagua kukuona. Kuna watu ambao wamepoteza ujasiri kabisa kwa sababu labda alikuwa na boyfriend afu boyfriend akamwonyesha yeye si mzuri, yeye hafai. Labda boyfriend akamwonyesha kwamba wewe labda huna, akatoa kasoro za maumbile yake, kwa sababu kuna watu ambao hawana ujasiri wa kuvaa nguo fupi, anakwambia mimi mguu wangu sio mzuri. Lakini Biblia inasema Mungu alipotazama kuumba kila kitu akasema kila kitu ni chema sana, lakini maandiko yanatuambia ya kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Everyone is unique before God. Kila mtu Mungu amekuwekea uniqueness yako. Ya usipoteze ujasiri labda kwa sababu kuna watu walikuondolea kasoro ya maumbile yako, au labda kuna mwingine ulimtazama ukaona kama yule mbona maumbile yake mazuri zaidi, mbona yule ana mguu mzuri zaidi. Kwa hiyo wewe ikakuondolea ujasiri wako wa kuonyesha mguu wako. Vaa nguo ndefu kwa sababu you feel like I want to wear a long cloth, lakini usifanye kwa kujiona kwamba labda nikivaa watu watacheka mguu wangu. Paka makeup kwa sababu you just wanna look different, lakini sio kwa sababu kwamba hauna ujasiri wa kutoka nje bila kuwa na makeup. You are beautiful the way you are. Wewe ni mzuri, wewe you are wonderful made. As David is saying that I praise God for I am fearful and wonderful made. Kwamba the way you are, you are unique in your uniqueness way. Yani wewe ni mzuri kwa namna ambayo the way you are, Mungu akikutazama anakuona wewe ni mzuri and God is proud kwa ile namna ambayo amekufanya, kwa sababu kama Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua hata kabla ya kuwa tumboni mwa mama yako, ina maana Mungu alinijua mimi Silvia hata kabla mimba yangu haijatungwa. Mungu alinijua mimi Silvia na alijua ile namna nitakavyokuwa, la Mungu akaniona kwamba ninafaa. Kwa hiyo Mungu anakuona unafaa hiyo hiyo namna ulivyo. Just be courageous enough. Yani uwe na ujasiri kama ujisikie unajisikia like I need to have a short hair, cut your hair na utapendeza tu. Unajua, kwa sababu sometimes unamwona mtu hana ujasiri hata kuachia kichwa chake, anaona kama labda mimi kichwa changu kiko hivi au labda nywele zangu ziko hivi. No, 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 no. Vaa wigi kwa sababu you just feel to look that way na ile wigi, lakini sio kwa sababu like unaona kwamba yani nikitoka na hiki kichwa hivi watu watanicheka, watu watani. Alafu wakati mwingine unajua tunajishtukia tu, na nakumbuka siku moja nilikuwa na binti moja hivi akawa ananiambia anasema yani rafiki yangu fulani yani ni mtu mzuri sana, nampenda sana, yani she is very good and all that and all that, lakini yani natamani Mungu amsaidie elia fulani, kwa sababu kuna namna huyo binti aliyekuwa anamsema yeye alikuwa anaona kama haishi kwenye maisha yake, ni kama anaishi ili kufurahisha macho ya watu wengine. Akasema lakini atakuwa mtu poa sana kama akiweza kuishi kwenye uhalisia wake. Though kwa mimi ikanifunza ya kwamba kumbe wakati mwingine unaweza ukawa unaishi ili kuplease watu, lakini wale ambao you are trying to please them nao wanatamani kama uishi kwenye uhalisia wako, kwa sababu wanaona ile namna ambayo you are trying so hard to please them, wao wanaona kama si namna sahihi unayoitumia, wanaona kama unapotea. Kwa wakati mwingine wale ambao we try to please them kiuhalisia, hata wao wakitutazama Ni vile tu labda nao hawana ujasiri wa kutuambia kwamba Silvia, mbona kama huku unakoishi, mbona kama haya maisha unayoishi sio, kwa nini usiishi tu kwa namna yako? Na wakati mwingine we spend a lot kufanya vitu ambavyo labda tu vipendeze watu wengine, kwamba I have to spend a lot, kwamba kwa sababu sina ujasiri labda wa kutembea na kichwa changu, basi na lazima nitumie a lot of money labda kununua vitu ambavyo labda like wig and all that. Sinunui kwa sababu napenda, sinunui kwa sababu nataka kuifurahisha nafsi yangu, ila nanunua tu ili kuplease watu wengine. Kwa hiyo it's very important ku recognize thamani ambayo Mungu amekupa, lakini it's very important pia kuwa na ujasiri wa kuishi thamani yako regardless watu wengine wanachagua kukutazama kwa namna gani, watu wengine wanachagua kukutreat kwa namna gani, lakini wewe ni wa thamani sana mbele za uso wa Mungu. Regardless unapita kwenye changamoto kubwa kiasi gani, lakini as long as we have God, as long as Mungu alitufanya sisi kuwa viumbe vya thamani, usiache kujipenda, usiache kujithamini, usiishi kwenye maisha ambayo kila mtu akikutazama, akikuona tu anaiona changamoto ulionayo. As nimewapa mfano wa yule mama, hakuhitaji kuniambia kwamba anapita kwenye changamoto, but the moment nilimuona I could tell kwamba huyu mtu anapita kwenye changamoto. As long as we have God, kwa sababu wakati mwingine hata sisi tunatoka nje, umevaa vizuri, umependeza, sio kwamba hauna kitu unakipitia, lakini kwa sababu tuna amini kwamba Mungu atatuvusha, kwa sababu tunaamini hata katikati ya hizi changamoto Mungu yuko na sisi. Kwa hiyo tunaishi tukiwa na tumaini, tunaishi tukiwa na imani ya kuvuka kwenye zile changamoto ambazo tunazipitia. Lakini mbali na hayo, hatukubali changamoto zikaondoa thamani ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo pamoja na changamoto, but we are also courageous enough kuyaishi makusudi ya Mungu, lakini pia kufanya kile ambacho Mungu ametuleta kwenye haya maisha kukifanya. Kwa hiyo it's very important to remind yourself. Look yourself at the mirror. Speak good things about yourself. Jinenee yaliyo mazuri. Mshukuru Mungu kwa ile namna ambayo amekutengeneza. Mshukuru Mungu kwa ile thamani aliyoiweka ndani yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ule uzuri ambao Mungu amekupa. Yani you are beautiful the way you are, regardless ni mrefu, ni mfupi, ni mnene, ni mwembamba, lakini just be proud of yourself. Be proud na ile namna ambayo Mungu amekuweka. Usikatishwe tamaa. Na wakati mwingine kinachotukatisha tamaa, kwa sababu sometimes we focus kuwaangalia wengine, yaani kwa sababu mimi Silvia labda kuna kitu fulani sina, basi nikimtazama mwingine nikamwona yuko nayo, kwa hiyo nasahau hata vile vingine ambavyo Mungu amenipa and focusing na vingine ambavyo Mungu amewapa wengine. Be proud na vile ambavyo Mungu amekupa. Be proud na ile namna ambayo Mungu amekutengeneza, ile namna ambayo Mungu amekufanya, na changamoto zisikufanye ukaacha kufocus na ndoto zako, maneno ya watu yasikufanye ukaacha kufocus na ndoto zako. Just keep on focusing regardless changamoto zinatoka upande gani, regardless umepita kwenye rejection. Inawezekana wakati unalelewa, labda ulilelewa na watu ambao walikuonyesha haufai, walikuonyesha haustahili, walikureject ukiwa mdogo, lakini as long as Mungu amekupa neema ya kuishi mpaka leo, uwe na uhakika ya kwamba there is a purpose for you to fulfill. Na mi nasemaga wakati mwingine huwa napenda kusema kuna vitu vingine tulivipitia nyuma kwenye maisha, kuna vitu vingine tumepitia kwenye mahusiano, kuna vitu vingine tumepitia kwenye ndoa, lakini hata tukikaa tukilia tukiomboleza, it won't change anything. Yaani kwamba hata nikijifungia ndani naumia, fulani alinisema, ninaumia, fulani alinikataa, ninaumia, fulani alinitukana, ninaumia, fulani aliniacha. Hata kama nitajifungia ndani nilie for months, it won't change anything. Lakini itakapofika mahali nitachukua hatua, nitasimama, nitachukua hatua ya kutaka kuendelea mbele, nitachukua hatua ya kuomba, niwe na uhakika nitaona Mungu akinibadilisha, niwe na uhakika nitaona Mungu akinipeleka pale ambapo Mungu alinikusudia nifike. Kwa hiyo let's not focus na changamoto ambazo tumezipitia huko nyuma. Let's not focus na wale ambao walitudharau. Let's not focus na vile ambavyo vilijiinua ili kutuondolea ujasiri wa vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yetu.
And let's focus na kule ambako Mungu anataka twende. Ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israel walipofika kwenye bahari ya Shamu, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israel waendelee mbele. Maana yake nini? Do not focus na kule ulikotoka. Do not focus na kwenye changamoto ulizozitoka nazo nyuma. Do not focus kwenye zile rejection. Do not focus kwenye kule kukataliwa. Do not focus kwenye zile breakups za nyuma. Do not focus na yule boyfriend aliyekutukana juzi. Do not focus na yule boyfriend aliyekuonyesha wewe ufai, aliyekusingizia maneno ya uongo. Do not focus na yule rafiki aliyekunenea maneno magumu. Usifocus na yule shangazi aliyekulea akakutesa. Usifocus na yule let's say labda mama wa kambo au whoever labda alikulea akakutesa and all that, but focus na kule Mungu anakotaka ufike. Focus na kule Mungu anakokupeleka. Wakati mwingine hatua zetu zinachelewa kwa sababu tuna focus zaidi na vya nyuma kuliko vile ambavyo vinatupeleka mbele. It's very good kujifunza kwenye changamoto za nyuma, lakini hizo changamoto zisituondolee picha ya kule mahali ambako tunataka kufika. Lakini pia mbali na hayo, inawezekana kuna wengine labda kuna mahali ulikosea kwenye maisha, labda uliingia kwenye mahusiano ambayo labda hayakuwa sahihi, lakini pia labda kuna vitu ambavyo ulikosea. Unajua kwenye maisha kuna mambo mengi, inawezekana mtu alifika mahali labda akatoa mimba, inawezekana mtu alifanya labda alidate na mume wa mtu, whichever mahali ulipita, lakini hapakuwa mahali ambapo palimpendeza Mungu, na imefika mahali ambapo umegundua kwamba ulifanya ukakosea, na unajiona kama hauna thamani tena mbele za uso wa Mungu. But let me remind you today kwamba Biblia inasema ya kale yamepita na sasa yamekuwa mambo mapya. The moments kwamba umegundua kwamba ulikosea na umeamua kubadilika, uwe na uhakika Mungu akikutazama, Mungu anakuona wewe ni kitu chema sana mbele zake. Mungu anakuona wewe ni mtu unayefaa. Mungu anakuona ile thamani ambayo umeiweka ndani yako, na uwe na uhakika the moment umechagua kutubu, the moment umeamua kumrudia Mungu, uwe na uhakika Mungu amefuta makosa yako ya nyuma. Kwa hiyo hiyo pia isikuondolee ujasiri wa kujiona hufai, ya kujiona kwamba huwezi kufika, ya kujiona kwamba siwezi tena kuolewa maybe kwa sababu nilidate mume wa mtu. Lakini the moment the fact kwamba umechagua kumtazama Mungu, the fact kwamba umechagua kumrudia Mungu, uwe na uhakika Mungu atakufikisha. Na ndio maana tunamwona hata Yesu alipokutana na yule mwanamke pale kisimani, tunamwona yule mwanamke, Biblia inasema alikuwa na wanaume wengi, lakini alipokutana na Yesu na alipomsikia Yesu, tunamwona she did not focus on the mistakes she made, she did not focus na the kind of woman she was, lakini tunamwona akitoka pale na kwenda kuhubiri Injili kwamba the moment that we encounter Christ, he is changing us, he is changing our lives. Kwa hiyo hata kama kuna mahali ulidondoka, usikae kwenye hayo makosa. Cha msingi ni wewe kuinuka, kujikung'uta na kuendelea na safari. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki anaweza kuanguka mara saba, lakini akainuka tena. Kwa hiyo issue sio kuanguka, lakini issue baada ya kuanguka unachagua nini? Lakini kama ukinyanyuka ukajikung'uta, ukaendelea kuitazama ile thamani ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaendelea mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana kuijua thamani yako, lakini pia ni muhimu sana kuitunza thamani yako hata pale unapopita kwenye changamoto. Usisahau wewe ni nani, usisahau ya kwamba umekuja hapa duniani kwa makusudi, usisahau ya kwamba you still have dreams to fulfill. Kwa hiyo do not lose focus on the way. Bwana Yesu asifiwe sana. As we are going to close our session, ninatamani kuomba kwa ajili yako. Ninatamani kuomba na wewe ambaye yamkini ulipita kwenye rejection na zikaacha maumivu kwenye moyo wako. Yamkini ulipita mahali labda kwenye mahusiano, kuna namna boyfriend alikutenda na vikaacha maumivu ndani yako na vimekuondolea tena ujasiri wa kujipenda, vimekuondolea ujasiri. Lakini pia mwingine labda vimeweka chuki ndani yako, vimekuachia maumivu. So today natamani kuomba kwa ajili yako ili Mungu aponye huo moyo, na vitu vingine vinaweza visiweze kuendelea au vikakwama kwa sababu ya maumivu ambayo uko nayo kwenye moyo, lakini the moment God heals you, it's Itakutia moyo, itakutia nguvu ya wewe kukusaidia kuendelea na safari, lakini pia Mungu akafanya restoration kwa wewe ambaye umeipoteza, I can say, unaweza nikasema umeipoteza machoni pako, japo ndani bado hipo ile thamani ambayo Mungu aliiweka kwako. Hujioni tena kama wewe ni mtu wa thamani, haujioni tena kama ni mtu ambaye unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa ya kuja mbele zako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, maana ninaamini hili neno limekuwa ni ile mbegu iliyodondoka kwenye udongo mzuri, na tutaona ikileta matokeo kwenye maisha yetu. Tunakushukuru e Bwana kwa kutukumbusha thamani zetu. Mungu, tunasema asante, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. E Bwana, ninakuja mbele zako, ninaleta watoto wako, ninaleta wamama hawa, ninaleta mabinti hawa, ninasema asante kwa ajili ya maisha yao e Bwana. Nami Mungu ninaleta mbele zako, tazama wale ambao mioyo yao ina maumivu, mioyo yao ina majeraha, yamkini walipita kwenye rejection, yamkini walipita kwenye kukataliwa, yamkini walipita kwenye masimango, yamkini walipitwa kwenye kuteswa. Mungu, mioyo yao ikaumia, mioyo yao ikaathirika. Mungu, ninawaleta mbele zako nikiomba Bwana ukaachilia uponyaji kwenye mioyo yao, ukaachilia ile damu yako takatifu Bwana ikapite kwenye mioyo yao, ikaondoe kila aina ya maumivu, kila aina ya majeraha, kila aina ya kujiona hawafai, kila aina ya kupoteza ujasiri kwa sababu ya maumivu. E Bwana, jioni ya leo ukapite na kuachilia uponyaji kwenye mioyo yao, maana maandiko yanasema ya kwamba wewe uponya ile mioyo yenye majeraha, wewe unaganga ile mioyo yenye majeraha. E Bwana, ukapite na kuganga na kuponya hiyo mioyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aliyeumizwa kwenye mahusiano, kila aliyeumizwa kwenye malezi, Bwana, jioni ya leo achilia uponyaji kwenye mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vilivyosababisha wakapoteza ujasiri wa kujipenda, wakapoteza ujasiri wa kujiamini, wakapoteza ujasiri wa kwenda mbele, Bwana, jioni ya leo ukashughulike navyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yanasema ya kwamba wewe unarejeza ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. E Bwana, ukafanye urejezo wa ujasiri ndani yao katika jina ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale waliopoteza ujasiri wa kujipenda, wale waliopoteza ujasiri wa kujikubali, wale waliopoteza ujasiri wa kuishi maisha yao, Bwana, jioni ya leo ukafanye restoration kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukatengeneze ujasiri tena, maana maandiko yanasema ya kwamba sisi tu udongo, nawe Bwana ni mfinyanzi. Mungu, jioni ya leo ukafinyange tena ule ujasiri ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukawape kujikubali, ukawape kujithamini, ukawape kuishi kwenye yale makusudi ambayo Bwana uliyaweka ndani yao. Mungu, ninakushukuru, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana.